Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Ya nchi yetu. Kwa majina naitwa ndugu yenu Tanzania mwenzenu mwanaharakati huru Cyprian Musiba, na nazungumza nikiwa hapa mkoa wa Mara. Lazima tuwe tunazungumza kama nilivyowaambia kwamba lazima tuende huku na kule ili kuweza kuambia wananchi kwamba serikali yao na upotoshaji ambao unafanywa na baadhi ya wagombea lazima tuujibu. Na ninazo hoja kadha wa kadha, lakini nina hoja kubwa sana ambazo lazima tuziseme na tuweze kuzifumbia macho. Jambo la kwanza nitazungumzia timu ya watu kutoka nje ambao wamekwisha ingia hapa nchini kwa ajili ya kusaidia mgombea wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kuweza kushinda katika uchaguzi huu. Lakini wamekuja hapa si kwa ajili ya kushinda, wamekuja kwa ajili ya kutengeneza vurugu za wenyewe kwa wenyewe nchini Tanzania. Na wajibu wangu mimi ni kuwatahadharisha ndugu zangu wa Tanzania yasije yakatukuta yaliyotokea Libya, yaliyotokea Congo DRC, Rwanda na hata Somalia mpaka leo hakujatulia. Lakini jambo lingine nitakueleza pia madhara ya kumchagua TUNDULISU, madhara na athari za kumchagua TUNDULISU. Na pia nitakuja kujibu baadhi ya hoja ambazo anapotosha, na hasa mkoani kwetu hapa Mara alivyokuwa anapita amepotosha baadhi ya mambo ambayo lazima tuyajibu. Alipokuwa Geita pia alipotosha baadhi ya mambo lazima tuyajibu, na amekuwa anapotosha mambo mengi sana. Kwa hiyo sisi ambao tumeteuliwa na Mwenyezi Mungu kutoa elimu na kutahadharisha Watanzania wenzetu, wajibu wetu ni kuongea kwa nia njema. Tangu nchi hii ipate uhuru, tangu nchi hii iingie kwenye mfumo wa vyama vingi miaka 20 iliyopita, Tanzania haijawahi kuwa na mgombea wa chama cha upinzani mwehu, kichaa, mpotoshaji kama TUNDULISU. Narudia tena, tangu nchi hii iwe huru chini ya baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, Mwenyezi Mungu amrehemu, Abeid Amani Karume, baba wa taifa la Zanzibar, nchi hii haijawahi kuwa na kiongozi mpinzani ambaye ni wa hovyo, mjinga, mpuuzi, mpotoshaji na asiyefaa kama TUNDULISU. Haijawahi kutokea. Hatujawahi kuwa na kiongozi ambaye kila anakokwenda anatangaza vita, anahamasisha uvunjifu wa amani, anahamasisha vita, anahamasisha matusi kwa kiongozi wetu wa nchi. Naomba nimwambie TUNDULISU, Magufuli bado ndiye rais wa Tanzania mpaka tarehe 28 Oktoba atakapoapishwa tena kwa kipindi kingine. Kwa mujibu wa katiba, rais bado ndiye kiongozi mkuu kwa mujibu wa katiba yetu wa nchi hii na si vinginevyo, na wala haijabadilika na wala katiba haijawahi kubadilika. Kwa hiyo kazi za serikali zinaendelea pamoja na uchaguzi huu. Kazi za serikali lazima ziendelee, na zinaendelea kwa maana kwamba lazima watumishi wa umma na services zingine muhimu za nchi lazima ziendelee. Kwa hiyo hatujawahi kuwa na kiongozi kichaa, mweu na mpuzi kama TUNDULISU. TUNDULISU, kwa nini nasema ni mtu wa ajabu sana? Ameingiza Wakenya wanne. Tanzania haina ugomvi na Kenya. Naomba nirudie. Hawa Wakenya aliowachukua ni kwa mambo yake mwenyewe, maana ni wataalamu wa IT na mifumo, ni kwa mambo yake mwenyewe. Tanzania haina tatizo na Kenya, na hii nayo isema ni mimi na TUNDULISU, wala sio serikali ya Tanzania na serikali ya Kenya. Ni mimi na TUNDULISU. Watu hao aliowaleta TUNDULISU kwa ajili ya kumsaidia kwenye mambo ya IT, kuhaki mifumo ya tume, kuna kijana anaitwa Donald Okech, kuna mtu anaitwa Mbugua Oduoro, na kuna mtu anaitwa Mike Nyeriga, na kuna mtu anaitwa Ojwangi Mambo. Hawa ni watu ambao wameletwa kwa ajili ya kutengeneza mifumo, moja ya kuharibu mifumo ya tume, lakini mbili ya kutengeneza mambo ambayo sio mazuri kwa ajili ya taifa letu. Na wanashirikiana na Waisraeli wanne, watano. Majina yao ninayo hawa Waisraeli, na pia ikumbukwe kwamba Tanzania haina tatizo na Israeli. Na hapa ninaongea kwa sababu TUNDULISU anawachukua kwa maslahi yake mwenyewe, kwa sababu amedhamiria kuleta uchafu, kuleta machafuko katika nchi yetu. Juzi anapotosha kwamba rais kaita sijui wakurugenzi wa halmashauri, na aliye tweet kabla TUNDULISU kutoa tamko hilo ni Robert Amsterdam, ambaye ndiye anatengeneza mabarua ya kupeleka The Hague, sio anapeleka UN, sio anapeleka wapi kwa ajili ya kushtaki serikali yetu na rais wetu. Ni wapumbavu hawa watu. Na Watanzania kweni makini sana. Ukimuona Robert Amsterdam popote alipo kwa sura, maana tumeshaanza kumtangaza kwenye mitandao na kwenye vyombo vya habari, piga kichwa. Huyo mtu hafai. Na ujumbe umfikie kwamba Watanzania tunajua alipo. Kuna mtu anaitwa Asbet Ngurumo. Huyo Asbet Ngurumo amejipa ukimbizi nje ya nchi. Analipwa dola 3,000 kwa ajili ya kutengeneza uongo dhidi ya Magufuli, kutengeneza upotoshaji dhidi ya Watanzania, kuharibu taswira ya taifa letu. Kwa nini hasemi kwamba alifumaniwa akiwa huko anakoishi nje? Na huyo Asbet Ngurumo anaishi kwenye kachumba, anafichwa na baadhi ya wahuni ambao anaishi nao huko Ulaya huko. Na ndiyo timu yao hiyo ambayo eti inataka kujipendekeza kupitia mambo ya ushoga. Na ninawaambia Watanzania wenzangu, kuna siku nitatoa picha za Lissu, maana siku zote nimekuwa nasema kwamba, na TUNDULISU akihojiwa na BBC amekiri kwamba moja ya mambo yake atakayoyasimamia akiwa rais wa nchi ni kuleta sheria za ushoga, yani kuhalalisha sheria za ushoga. Lakini TUNDULISU sasa hivi anashiriki hata ushoga wenyewe, na picha ninazo, na siku ikifika nitawaonyesha hizo picha. Kwa sababu yeye anadhani kwamba nchi ni nchi ndogo. Nchi ya Nyerere hii sio nchi ndogo brother. Nchi ya Mwalimu hii sio nchi ya kawaida. Nchi ya Mwalimu hii ina mambo mengi. Na mtu anayetawala huyu ndiye ambaye ni kama mimulisi Mwalimu Nyerere, John Pombe Magufuli. Sasa hao wa Kenya na hao wa Israeli picha zao tayari mimi ninazo binafsi, na kuna siku nitaziexpose kwenye magazeti na kwenye vyombo vya habari ili Watanzania muone, na nitawaambia na mitambo yao ilipo. Niliwaambia kuna mingine walikuwa nafikiria kuifunga Hai pamoja na Rombo, na anajua DC wa Rombo ndugu yangu Kihamia, yule ni mtu makini, na ndugu yangu wa Hai hapo DC pia ni mtu makini. Sabaya Kihamia huko Rombo huko usiruhusu uhuni wowote bana. Najua wewe ni mtu wa watu, wewe ni mtu ambaye ni mzalendo ambaye hutaki mambo ya ajabu ajabu. Kwa hiyo Rombo na Hai najua sasa hivi hawawezi kufikiria tena kufunga huko, watafuta njia nyingine kwa sababu nimeshawa expose. Madhara ya kumchagua TUNDULISU. Moja, ameplani kuua mradi wa reli ya kisasa ambayo inatoka Dar es Salaam hadi Mwanza. Yaani atakapoapishwa tu, kama Mungu akimpa huu uongozi, ataua mradi wa SGR, yani reli ya kisasa inayotoka Dar es Salaam kwenda Mwanza, na tayari ni mamilioni na kodi za Watanzania zimeshaanza kutumika. Hayo ni madhara ya kumchagua Tundulisu, na Watanzania ninawatahadharisha madhara hayo kutomchagua Tundulisu. Mkimchagua, haya ndo madhara yake. Ataua mradi wa SGR moja, atasitisha huduma za umeme vijijini, yani REA. Tanzania chini ya serikali ya Magufuli alikuta vijiji 2000 vinapata umeme. Kwenye miaka mitano vijiji 9000 akavipa umeme. Sasa bado vijiji vichache sana ili nchi hii iweze kuwa na umeme katika vijiji vyote. Tundulisu ana plani kuondoa REA ambayo inasaidia wananchi wa vijijini kupata umeme. Mkakati wake mwingine ni kwamba ameplani nchi hii isijiamulie mambo yake yenyewe. Atakapokuwa rais wa nchi hii, huyu mtu ni mpumbavu sana. Yaani anataka sasa wazungu ndo watuamulie anachotaka yeye. Yaani nchi hii irejee tena kwa wazungu waweze kuamua wanavyotaka wao. It's nonsense. Atauza ndege alizonunua Magufuli hizi. Ameplani kuziuza hizi ndege. Anasema hazihitaji. Na hizo ndege zimenunuliwa kwa kodi ya Watanzania na zinasaidia Watanzania. Mimi wakati nataka kuondoka kuelekea kutoka Dar es Salaam kwenda Mara, nimekwenda kufuatilia tiketi ya ATCL, nimekuta ndege zimeshajaa zote zinazo kwenda Mwanza. Yeye anataka kuziua ili sisi ambao tunatoka mikoa ya mbali huko tukose namna ya kusafiri, tutumie mabarabara ambayo pia yeye anayatumia haramu. Tundulisu tangu aanze kampeni anazunguka kwenye barabara zote za lami, na hizo barabara amezitengeneza ndugu Joseph Pombe Magufuli, rais wa Tanzania. Tundulisu anataka kuua huo usafiri wa ndege, kwamba yeye akiapishwa. Amepanga kuharibu amani ya nchi yetu. Yaani plani zao na kina Joe Trippi, plani zao na kina Robertson Amsterdam, na hao wazungu wengine kina Jeffrey Smith na baadhi ya vijana wa mataifa ya jirani ni kuvuruga amani ya nchi yetu. Nipo kwenye madhara ya kumchagua Tundulisu, kuvuruga amani ya nchi yetu. Ameplani kuiua sekta ya madini. Anaplani kuwarejeshea wazungu madini ya Tanzania. Ameplani kuingia mkataba na wazungu kwa madini ya Tanzania. Ameplani kuuza wanyama wetu, vitalu vya kwenye hifadhi za taifa kuwauzia wazungu. Na mikataba hiyo tayari mimi kama mwanaharakati nimeshainasa. Na siku ya siku nitawaambia Watanzania mikataba ya Tundulisu kuuza rasilimali zetu hii hapa. Na baadhi tatizo lingine hata kwenye ilani yao kifungu cha 84 ni kwamba ataweka rehani madini ya Tanzania, na mwisho wa siku atakuja kuweka rehani hata Ikulu ya Dodoma hii ambayo ni mpya, imejengwa na kwa nguvu za Watanzania wenyewe na kodi ya Watanzania. Hayo ni madhara ya kumchagua Tundulisu. Ataongoza nchi hii kidikteta. Ataongoza nchi hii kidikteta. Ameplani kutufunga sisi wanaharakati wakina Msiba. Yaani mimi ni kati ya watu ambao niko kwenye shejo, kwenye daftari lake la watu ambao akichukua madaraka tu ananitoa hapa duniani. Anaitwa Tundu Antipas Mughwai Lissu, na kwa nguvu zake Mwenyezi Mungu hawezi kuwa rais wa Tanzania. Hawezi. Tundulisu anataka kupitisha ushoga. Hayo ni madhara ya kumchagua Tundulisu.
Anataka kupitisha sheria ya ushoga, wanaume kwa wanaume wafunge ndoa, wanawake kwa wanawake wafunge ndoa, wanawake kuolewa na mbwa, kufanya mapenzi na mbwa, anataka kutuletea Tanzania. TUNDULISU anataka kupitisha mapenzi yale ambayo sasa wazungu wao kudeti ama kufanya mapenzi na mbwa ni jambo la kawaida tu. Kufanya mapenzi na kondoo ni mambo ya kawaida. Yaani wanaume sasa wazungu wanaoa mpaka kondoo anakuwa mkewe. Mwanamke wa kizungu anaolewa na mbwa anakuwa mme wake. Ndio TUNDULISU anataka atuletee Tanzania, na ni moja ya madhara ya kumchagua TUNDULISU. Na akihojiwa na BBC alisema ataweka hiyo sheria na Watanzania lazima muoane wenyewe kwa wenyewe. Hivi kweli mwanaume kweli uende ukafanya mapenzi kweli na mwanaume mwenzako kweli? Hiyo si laana hiyo? Hiyo ni laana. Yaani kwamba sasa mabinti zetu hawa anawaletea vile viumbwa vidogo vile wanaishi navyo ndani kama kaume kake. Si anataka kutulia taifa huyu? Yaani kwamba mabinti zetu tunaowazaa viumbwa vile vya kizungu vile vinaletwa Tanzania ndio vinakuwa vibwana vyao. Halafu yeye anapitisha kama sheria kupitia bunge. Huyo mtu analaana, na Watanzania tunaombeni achaneni na TUNDULISU kwa sababu ataleta matatizo katika nchi yetu. Nikijibu hoja ndogo hizi ambazo nimezikuta huku nyumbani kwetu, pale polisi wa Geita walivyohamishwa, anasema kwamba wamehamishwa kwa ajili yake. Mtu ni mpumbavu na ni mjinga sana. Jeshi la polisi lina utaratibu wa kuhamisha askari wake kwa mujibu wa sheria na kanuni zao. Na TUNDULISU astake kulichafua jeshi la polisi ambalo kwa miaka mingi limefanya kazi yake vizuri kwa weledi na lina sifa, na mataifa ya nje wanathamini jeshi letu la polisi la Tanzania. Utaratibu wa kuhamishana maaskari na maafisa ndani ya jeshi la polisi ni utaratibu wa kawaida, na ni majeshi yote, sio polisi peke yake, na ni utaratibu ambao upo kwa mujibu wa sheria inayounda vyombo vya ulinzi na usalama. Ache kupotosha watu TUNDULISU, ache. Polisi wanahamishwa vizuri tu na wanapewa stahiki zao zote. Lakini hoja nyingine, ushirikiano wa mataifa ya Tanzania, taifa la Tanzania na mataifa ya nje. Siku zote nimekuwa nasema kwamba huyu TUNDULISU ni mpumbavu sana. Naomba nimuite hivyo tu, na ni mpotoshaji sana. Chini ya Magufuli, Tanzania imefungua balozi katika nchi 8 chini ya Magufuli: Algeria, Cuba, Israeli, Korea, Qatar, Namibia, Sudani, Uturuki na Sudani ya Kusini. Lakini nchi ya Ethiopia na Poland wamefungua balozi zao hapa Tanzania. Yeye anasema, oh, nitarejesha mahusiano na nchi za nje. Hakuna serikali iliyofanya mashirikiano mazuri na mataifa ya nje kama serikali ya awamu ya 5 chini ya jemedari na Rais John Pombe Joseph Magufuli. Acha kudanganya watu. Nchi hii haina shida na mataifa ya nje. Rais Magufuli hana tatizo na mataifa ya nje. Rais Magufuli hana tatizo na mfanyabiashara wa nje. Rais Magufuli hana tatizo na mtu yoyote wa nje. Yeye anataka kuleta mahusiano gani na mataifa mengine ya nje zaidi ya ushoga, zaidi ya kupitia sheria ya ushoga? Ndo mahusiano hayo. Hata vitabu vya dini vinakataa kuhalalisha mapenzi ya jinsia moja. Si Qur'ani, si Biblia. Nchi yetu imefanya biashara na mataifa ya nje chini ya Magufuli. Faida imeongezeka ya kibiashara na mataifa ya nje kutoka shilingi trilioni 11.5 mwaka 2014-15. 2014-15 Tanzania ilikuwa inaingiza shilingi za Kitanzania Trilioni 11.5, na chini ya Magufuli Tanzania inaingiza trilioni 16.6 mwaka 2018 2019, trilioni 16.6. Nazungumzia biashara za nje 2018 19 chini ya Rais Magufuli Tanzania imeingiza trilioni 16.6 na kutoka shilingi trilioni 11.5 mwaka 2014 2015. Na unasemaje kwamba nchi yetu haina mahusiano mazuri na mataifa ya nje? Huyu ni pumbavu na mwendawazimu sana. JPM ama Rais Magufuli ameongoza SADC kama chairperson, EAC kama chairperson, mwenyekiti wa Afrika Mashariki, na pia amekuwa mwenyekiti wa SADC. Unasemaje Tanzania haina mashirikiano na mataifa ya nje? Nonsense. Wewe ni mjinga kabisa wewe. Ni kichaa. Anasema serikali imeua watu 400. Nachoiomba serikali yetu tukufu na imuombe Tundulisu ushahidi wa kwamba serikali iliua watu 400. Haya mambo anayoyasema sio mazuri, na ndiyo anayosema ana kazi ya kupotosha na kudhalilisha watu ili kuleta hasira miongoni mwa Watanzania waweze kuuana wenyewe kwa wenyewe. Na hiyo mbinu wanaitumia sana wazungu wanapotaka kuingia kwenye taifa la Kiafrika. Wanatafuta mtu ambaye ni puppet, wanamlisha maneno na yeye anakuja kuambia watu. Hizi ni taarifa ambazo Tundulisu anapaswa ajibu baada ya uchaguzi kwisha. Ajibu tu kwa nia njema. Kulikuwa na mwandishi anaitwa Mwangosi, namkumbusha tu. Mwangosi nilikuwa nafanya naye kazi mimi pale Channel 10. Aliuawa kwenye kipindi cha Magufuli. Kuna mtu alikuwa anaitwa Ulimboka. Alitolewa macho kwenye kipindi cha Magufuli na kuteswa teswa mpaka akawa avunje amri ya sita. Alikuwa Magufuli. So alikuwa kina Membe hao. Haya. Absalom Kibanda alitolewa jicho moja, alikuwa ni Magufuli. Wale polisi waliokufa Rufiji, polisi wetu wamepoteza maisha Rufiji na Kibiti. Mbona usemi kwamba wale ni tunu ya taifa na wamefariki? Kwa nini uhoji hiyo? Polisi sio wa Tanzania, sinao ni wa Tanzania. Ulikuwa ni mpango wa kuichafua nchi hii, na ndio zilikuwa mbinu zao wakina Tundulisu na hao wakina Amsterdam na wakina Tripi kuingiza virusi na magaidi katika nchi yetu. Ndio maana mimi nasema kila Mtanzania popote ulipo, ukiwa kijijini, ukiwa mtaani kwako, kwenye kata yako, Zanzibar na Tanzania bara, kila mtu awe mlinzi wa nchi hii, kila mtu awe mlinzi wa nchi hii. Usione mgeni anakuja kwenye nchi yako na usitoe taarifa. Nenda katoe taarifa katika jeshi la polisi au kwenye chombo chochote cha ulinzi na usalama. Anazungumzia uhuru wa habari. Tanzania ndio nchi pekee ambayo uhuru wake wa habari ni mkubwa sana. Ndio nchi inayoongoza kwa kuwa na magazeti mengi, ndio nchi inayoongoza kwa kuwa na TV za online nyingi, ndio nchi inayoongoza kwa kuwa na TV nyingi, ndio nchi inayoongoza kwa kuwa na maredio mengi kuliko nchi zote Afrika. Tundulisu anataka kuhalalisha kwamba chombo cha habari kitukane, kiripoti mambo ambayo ni nje ya misingi ya taifa letu. Anaona ndio uhuru wa habari. Nchi zote za magharibi zinatangaza mambo mabaya tu ya Afrika, na sijawahi kuona nchi za magharibi zinatangaza miradi inayofanya vizuri Afrika, marais wanaofanya vizuri Afrika. Nchi za magharibi zinaripoti mambo mabaya tu ya nchi za Kiafrika, na Tundulisu anasapoti ujinga huo. Si kwenye serikali hii. Sheria za uandishi wa habari, miiko na maadili ya uandishi wa habari lazima vifuatwe. Na sisi wengine tunamiliki wa vyombo vya habari, mbona hatujawahi kuguswa? Kwa nini?
Marekani, unapokuwa unataka kuwa mwandishi wa habari unakwenda kuapa Marekani, unaapa utaifanyia nini Marekani utakapopewa leseni ya uandishi wa habari, unaapa. Na ukienda kinyume na leseni hiyo wanakunyang'anya leseni, unabaki kama ulivyo. Na tunaomba hata kwenye uandishi wa habari iwe hivyo, kama ambavyo ipo kwa upande wa sheria. Uwakili, juzi yule mwanaharakati mwenzangu yule amenyang'anywa cheti cha uwakili na leseni ya uwakili kwa sababu amekwenda kinyume na matakwa ya mawakili. Sasa Tundulisu anataka uhuru gani wa habari? Anazunguka, yuko na waandishi wa habari, taarifa zake zinatolewa na vyombo vya habari. Anataka uhuru gani wa habari? Uhuru wa kumtukana rais, uhuru wa kuwachonganisha Watanzania, uhuru wa kuripoti mambo ambayo hayapo katika nchi yetu. Huo ndio uhuru? Hapana. Uingereza waliwahi kumfukuza na kufunga kituo cha TV cha Iran Waingereza baada ya kituo hicho kuripoti habari nje ya misingi, kanuni na taratibu za Waingereza. Walifunga hiyo TV na wakamfukuza masaa 24 akarudi kwao Iran. Sambamba na hilo, TV hiyo hiyo ya Iran ilikuwa pia Marekani, ilifukuzwa. Ilikuwa inaitwa Iran Press TV. Ilifukuzwa Uingereza na ikaja kufukuzwa Marekani. Sheria zile zile ambazo zipo Tanzania, chombo kile kile kilichopo Uingereza kinachodhibiti vyombo vya habari na Tanzania kipo na Marekani kipo. Ni sheria hizo hizo zinauma kote kote. Rwanda waliwafukuza BBC, Burundi waliwafukuza BBC, mataifa yale ya Brazil huko waliwahi kufukuza BBC. Why Tanzania? Sheria ni zile zile. Kwa hiyo Tundulisu anataka tuhalalishe kwamba vyombo vya habari waendelee kutukana Watanzania, waendelee kupotosha Watanzania. Hapana, hii ni nchi na lazima iendelee kuwa nchi. Nawashukuruni sana. Nitaendelea kuwa tunaongea na nyinyi mara kwa mara na kuwaletea taarifa hizi kidogo kidogo, kwa sababu ninazunguka katika mikoa kama tulivyoambia. Tunapopata kihela kidogo tunakimbia kwenye baadhi ya mikoa, tunawaelewesha watu huko. Kuna watu nyinyi wa Mbeya mmenitumia ujumbe kwamba mnanihitaji niende Mbeya, nitakuja Mbeya siku yenu ikifika. Kuna watu wa Zanzibar pale Unguja wameniomba niende maeneo ya Ubago pale, nitafika rafiki zangu wa Ubago, nitafika huko. Kuna jamaa zangu wa Katavi mmeniomba pale, ndugu yangu Lumo, nitakuja kuwaelimisha wananchi madhara ya kumchagua Tundulisu ni 1, 2, 3, 4. Na nimesema hapa, na hao watu wake aliowaleta kwa ajili ya kutaka kuharibu uchaguzi, majina yao nimeyataja, ambao ni wa Kenya. Anawachukua huko mtaani kwake, anachukua wapi, na baadhi ya Waisraeli. Lakini mimi naamini kwamba tume pamoja na serikali yetu wako vizuri kupambana na hao magaidi wanaotaka kuharibu amani ya nchi yetu. Mwenyezi Mungu awabariki sana na asante kwa kunisikiliza.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.